Trump ambaye anatarajiwa kufutiwa mashtaka na maseneta wa Republican ambao ndio wengi, hakutaja mashtaka yanayoendelea dhidi yake katika baraza la Senate wakati wa hotuba yake. Alizishambulia sera za uhamiaji, akapendekeza vikwazo katika masuala ya utoaji wa mimba na kuahidi kuzilinda kikamilifu haki za kumiliki silaha, hoja ambazo Wademokrat walionekana wazi kutozipenda, wakiona ni lugha iliyoegemea upande mmoja. Hoja ya afya ikachukua nafasi pia katika hotuba yake, akishutumu Demokrat kwa kupanga kuwalazimisha walipa kodi wa Marekani kutoa huduma ya afya bure kwa wahamiaji wasio na nyaraka.
If forcing American taxpayers to provide unlimited free health care to illegal aliens sounds fair to you, then stand with the radical left.
Ikiwa kuwalazimisha walipa kodi wa Marekani kutoa huduma ya afya ya bure kwa wahamiaji wasio na nyaraka ni jambo jema, basi bakini na mrengo wenu.
But if you believe that we should defend American patients and American seniors, then stand with me and pass legislation to prohibit free government health care for illegal aliens.
Lakini kama mnadhani ni vema tukawatetea wagonjwa wa Marekani, unganeni nami na kupitisha sheria ya kudhibiti huduma ya afya bure kwa wahamiaji haramu.
Hotuba hii haikumfurahisha Spika Nancy Pelosi, aliyeichana nakala yake ya hotuba kama ishara ya kukasirishwa kwake.
America, thank you very much.
Spika Nancy akajinasibu kwa kitendo chake kilichovutia vichwa vya habari cha kuchana kurasa za hotuba ya Rais Donald Trump.
Ilikuwa ni jambo la kustahili kufanya hivyo. Hotuba yake ilikuwa takataka.
Hata hivyo, Trump hakuonekana kujali kitendo hicho. Katika hotuba yake aliwaalika wageni kadhaa maalum, akiwemo kiongozi wa upinzani wa Venezuela Juan Guaido, aliyemtambulisha rasmi kama kiongozi halali wa Venezuela na kwamba Rais Maduro anapaswa kuachia ngazi.
Joining us in the gallery is the true and legitimate president of Venezuela, Juan Guaido. Maduro is an illegitimate ruler, a tyrant who brutalizes his people.
Maduro sio kiongozi halali, ni katili aliyewakandamiza watu wake, lakini utawala wake kandamizi utaharibiwa.
But Maduro's grip on tyranny will be smashed and broken.
Trump ameelezea matumaini yake ya kuimarisha uchumi wa Marekani akiwa na matumaini ya kuwa na miaka mingine minne madarakani.
The best is yet to come. Thank you.